أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Naam, taban tunaendelea na Bulughul Maram. Tuko katika mlango unazungumzia habari ya nyakati za sala, babu almawaqit. Na jana tulisimamia hadithi ya Ibn Umar. وعن ابن عمر رضي الله عنه تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الشفق الحمراء، رواه الدارقطني وصححه ابن حبان ابن خزيمة وغيره وقفه على ابن عمر. نعم، tunaondokea leo hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alfajru fajrani, alfajiri ni alfajiri mbili. Alfajru alfajiri fajirani, kwa maana ziko alfajiri mbili. Alfajru alfajiri fajirani, yani alfajiri ziko mbili. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza ni fajrun, ni ile alfajiri ambayo yuharrimu at-ta'ama, yuharrimu yani inaharamisha at-ta'ama, chakula au kula. Ni fajrun ya kwanza hiyo katika hizo mbili, ni ile ambayo yuharrimu at-ta'ama, alfajiri ile inaharamisha kula au inaharamisha chakula. Watuhillu fihi, na inahalalisha ndani yake katika alfajiri hiyo nini? As-sala, yani kusali. Watuhillu fihi, na inahalalisha, kwa maana ni halali katika alfajiri hiyo, fihi, ndani ya alfajiri hiyo, as-salati, as-salatu kwa maana ya kuswali. Hii ni ya kwanza. Ya pili, wa fajrun, yani alfajiri ya pili sasa ni ile alfajiri ambayo tahrumu fihi, inaharamisha ndani yake as-sala, swala, kwa maana kusali, ay salatu subhi, kama alivyoandika hapo Sheikh katika riwaya, ay salatu subhi, kwa maana inaharamisha alfajiri hii kuswali swala. Swala gani? Ay salatu subhi, swala ya subuhi, yani swala alfajiri. Wa fajrun, na alfajiri ya pili ni ile ambayo tahrumu fihi, ni kwamba alfajiri hii inaharamisha ndani yake inaharamisha nini? As-sala, kusali swala. Swala gani? Ay salatu subhi, swala ya asubuhi. Na wayahilla fihi, na inaharamisha, afwan, inahalalisha alfajiri hiyo ndani yake at-ta'am, yani chakula kula. Wayahilla fihi, na inahalalisha, inatoa ruksa nani fihi, katika alfajiri hiyo at-ta'ama, yani kula chakula. Rawahu Ibn Khuzaima wal Hakim wasahahahu, kwa maana al-Hakim na Ibn Khuzaima wote wao wakawa wameisahihisha, wasahahahu. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alfajru fajrani, alfajiri ziko mbili, kwa maana alfajiri aina mbili, alfajrani. Ya kwanza ni fajrun, ni alfajiri ambayo yuharrimu at-ta'ama, inaharamisha chakula, na watahillu fihi sala, na inahalalisha ndani yake as-sala, yani sala. Alfajiri hii bila shaka ni ile alfajiri ambayo inaitwa wa hadha huwa alfajru as-sadiq, ni alfajiri ya kweli ambayo tutakuja kuona hapa. Sheikh ameeleza nini tofauti baina hii ya kwanza na ya pili, kwa maana kwamba alfajiri hii inahalalisha kuswali, yani salati subhi, swala ya subuhi, kwamba ikiingia basi sasa unaweza kuswali, na inaharamisha chakula. Fayahrum fajr yuharrimu at-ta'am, kwa maana kwamba kwa yule ambaye anataka kufunga, ala saim, ukitaka kufunga basi waambiwa kwamba ikichomoza alfajiri basi usile tena. Sasa hapa waambiwa kwamba ni alfajiri ambayo inazuia, inaharamisha kula kwa nani? Ala as-saim, yule ambaye anataka kufunga. Ama mtu mwingine asije akasema basi tumeharamishwa kula. Ni kwamba ala saim, kwa yule ambaye mfungaji au katika mwezi wa Ramadhani ikiingia alfajiri hii basi itakuwa Kwako wewe ni si ruksa kula. Hii ya kwanza. Ya pili, wa fajru tahrumu fi sala, ni ile alfajiri ambayo inaharamisha swala, bi maana salati subhi, kwa sababu ikifika alfajiri ile bado wakati wa alfajiri wenyewe, kwa hiyo huwezi kuswali. Lakini kwa upande mwingine inakuwa wayahillu fihi at-ta'am, kwa mfungaji ni kwamba aendelea kula ala bwana alfajiri, lakini alfajiri hii ni ruksa kula. Alfajiri hii vile vile inaitwa alfajrul kadhib, alfajiri ya uongo. Kwa hiyo hapa kuna alfajiri mbili zimepewa majina, alfajru sadiq ya kwanza na ya pili inaitwa alfajrul kadhib. Walilhakim, na katika mapokezi ya Imam Hakim min hadithi Jabir, katika hadithi ya Jabir. Walilhakimi, na katika mapokezi ya Imam Hakim iko hadithi ya nani? Min hadithi Jabir, hadithi ya Jabir, nahuhu, yani mfano kama huo, nahuhu iko hivyo hivyo, yani similar, iko hivyo hivyo. Wazada, na akazidisha fi lafdhi, katika tamko ambalo yuharrimu at-ta'ama, yuharrimu at-ta'ama. Kwa hivyo ukirudi katika hadithi ya mwanzo hii utaiona kwamba panapotamko yuharrimu at-ta'ama pakazidishwa maneno yafuatayo: innahu yadhhabu mustatilan fil ufuq, kwani hakika alfajiri hiyo ambayo ni yaharamishwa kula, imana alfajiri ya kweli sasa hivi huwezi kula kwa sababu ni mfungaji. Innahu, alfajiri hiyo ni yadhhabu mustatila, maana yake ni kwamba alfajiri hii huwa inasambaa, yadhhabu mustatila, inasambaa kabisa. Wapi? Fil ufuqi, katika upeo au katika horizon. Innahu, alfajiri hiyo ambayo ni haram kula, kwa maana alfajiri ambayo mfungaji hawezi tena kula, ni ile alfajiri ambayo yadhhabu mustatila, yani ule weupe wake au ule mwanga wake unakuwa unasambaa, unaenea fil ufuqi, katika horizon, unaenea kabisa kabisa. Wa fil akhar, lakini ile alfajiri nyingine ile ambayo sio hii, basi innahu, inakuwa alfajiri hiyo kadhanabi assirhani, ni kama vile adhanabi, kwa kusudiwa ni mkia. Kadhanabi ni kama vile mkia wa assirhani. Assirhani ni adhibu, yani mbwa mwitu. Innahu, alfajiri hiyo nyingine, wa fil akhar, na katika alfajiri nyingine, innahu, inakuwa alfajiri hiyo kadhanabi, ni kama vile ule mkia wa assirhani wa mbwa mwitu, inakuwa ni nyembamba, weupe wake hauwi katika hali ya kuenea mustatilan, bali unakuwa katika hali ambayo ya wembamba. Hadithi hizi mbili au hadithi hii moja ni hadithi ambayo imekuja kuelezea alfajiri hizi mbili. Sasa kwa faida, min babil fawaid, ni kwamba wanazuoni wakajaribu kuziorodhesha tofauti mbili baina ya kwanza alfajr sadiq na ya pili alfajr kadhib. Wakaziorodhesha tofauti zao na wakazielezea kwa wingi, lakini kutafsiri ambayo ilikuwa nzuri kabisa tutaipata ni au kwa maana tofauti ya Sheikh Uthaymeen huyu huyu alipokuwa akitafsiri juzuu amma katika Walfajr. Kirudi katika tafsiri ya juzuu amma ya Ibn Uthaymeen rahimahullah, alipokuwa akitafsiri sura al-Fajr ameeleza maelezo mazuri kwa kifupi tu, ili upate kujua kwamba al-fajr fajrani, ya kwanza ni ipi na pili ni ipi na zinatofautika vipi. Anasema Shekhe walfajri, kwa maana Allah anasema walfajri. Nini maana alfajri? Alfajri huwa an-nuru as-sati' alladhi yakunu fil ufuqi sharqi, ni ile nuru ambayo as-sati' iliyoenea, iliyosambaa, ni mwanga uliotanda ambao unakuwa katika horizon upande wa mashariki, kabla ya tului shams, kabla ya kuchomoza jua. Sema hii sasa ni alfajiri. Kwa hivyo kinachokuja ni alfajiri, maana yake nini? Maana yake kuna mwanga umeenea upande huu wa mashariki kabla ya kuchomoza tului shams. Hii ndio maana alfajiri. Na akasema shekhe, wa bainahu wa baina tului shamsi ma baina sa'atin wa 32 daqiqa. Anasema kwamba tofauti ile interval baina ya kuchomoza kwa alfajiri hiyo tunaizungumza hiyo ya kweli hiyo na mpaka kuchomoza kwa jua ni kiasi cha sali moja na dakika 32, au inawezekana ikawa sa'atin wa 17 daqiqa, Ni saa 1 na dakika 17. Lakini hii wayakhtalifu, itategemea na alfusul. Alfusul kwa maana majira yale ya joto, ya baridi. Sasa kuna tofauti baina ya kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua siku za baridi na siku ambazo zilikuwa sio za baridi. Sasa itategemea, lakini hii ndiyo maana ya alfajiri. Akasema walfajru fajrani, fajru sadiq wa fajru kadhib. Alfajiri ziko mbili, ya kweli na ya urongo. Na inapozungumziwa alfajru sadiq na alfajru kadhib, walfarqu, na tofauti iliyokuja baina ya kweli na ukweli na ya uongo ni min thalathatin wujuhin, ni tofauti ziko tatu. Alwajhu alawwal, tofauti ya kwanza ni alfajru alkadhib, alfajiri ya uongo, ambayo ndio ile ambayo mtu anaweza kula lakini hawezi kusali, kama tulivyosoma katika riwaya. Yakunu mustatilan fi samai, ni kwamba inakuwa alfajiri hii imerefuka katika mawingu, laisa ardhan, na sio pana, yani kuna urefu na kuna upana. Sasa alfajiri ya urongo inakuwa iko katika urefu hivi pap, na sio katika upana, na walakinahu tulan, inakuwa ni refu. Wa ama alfajiri sadiq, ama alfajiri ya kweli sasa, fayakunu ardan, inakuwa iko katika hali ya upana, na yamtaddu minashamali ila aljanub, na mara nyingi inakuwa yamtaddu kwa maana inaenea kutoka kaskazini mpaka kusini. Kwa hiyo hii mashariki yote inakuwa ile yamtaddu, lakini ile ya mwanzo inakuwa ni yani ni kama ilivyokuja katika riwaya kadhana bisihrani sirhani. Hii tofauti ya kwanza. Alfarqu thani, tofauti ya pili baina alfajr alqadhib was-sadiq, anna alfajr as-sadiq, kwamba alfajiri ya kweli la dhulmata ba'dahu, hakuna giza baada yake, bali yazdadu dhiya, bali kila muda ukienda mbele ule mwanga unazidi, hata tatlu ash-shams, mpaka jua linapochomoza. Wa amma alfajr alkadhib fa innahu yahduthu ba'dahu dhulmatun, lakini alfajiri ya uongo inachomoza chap, kweupe bwana, kweupe bwana, lakini baadaye linakuja giza. Alfajiri ya kweli giza, yani ikishachomoza weupe hakuna giza baadaye. Na yakunu hadha adhiya, walihadha summiya kadhiban, kwa sababu hii ndio maana ikaitwa alfajiri ya uongo, liannahu yadhmahillu wa yazulu, kwa sababu ule weupe wake mwanga wake yadhmahillu, unafifia unafifia, wayazulu, na baadaye unaondoka. Alfarqu thalith, tofauti ya mwisho kabisa katika tofauti hizi tatu ni kwamba anna alfajr as-sadiq muttasil bil ufuq, alfajiri ya kweli inakuwa imeungana au imekuwa kwa maana iko katika hali ya kwamba iko imeambatana na horizon, upeo. Ama alfajr alkadhib fabainahu wa baina al-ufuq dhulma, alfajiri ya urongo mara nyingi inakuwa baina ule weupe wa alfajiri hiyo na al-ufuq, yani ile upeo, yani horizon, kunakuwa kuna giza. Hizi ni tofauti tatu ambazo amezielezea Shekhe. Na kwa faida nyingine vile vile Sheikh Abdurrahman Nasir Saadi rahimahullah, yeye akasema alfarqu bainahuma, farqu yani tofauti baina fajiri mbili ni inakuwa ni nahu nisfu saa, kiasi cha nusu saa hivi, nisfu saa, yani anna alkadhiba yakhruju qabla as-sadiq binahu nisfu saa, kiasi cha inachomoza ile alfajiri ya uongo alafu inapotea. Baada ya nusu saa ndio inachomoza sasa ile ya kweli. Kwa hivyo hii ndio tofauti zilizokuja hapa. Naam, tutasimamia katika hadithi hiyo. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah.